Kamdomo kamdomo.
Bwana wanasema kwamba mmepata magoli lakini magoli yenyewe ndio kama hivyo mlivyocheza nayo wengine.
Kwanza sisi hatutaki kuongea na watoto wa Mudi. Kwanza timu ambayo haina clean sheet mpaka sasa hivi hatuongei nao. Timu ambayo yani kwanza watoto wa Mudi sasa hivi hatutaki kuongea nao. Timu ambayo haina clean sheet mpaka sasa hivi hatutaki kuongea nao. Timu ambayo kwenye msimamo wa ligi unaona hata kiongoza ligi kuu ukienda kuangalia katika mechi 15, katika mechi 13 zote magoli ya penalti. Magoli ya nini mechi mbili tu ndio mechi za kawaida. Kwa hiyo hatutaki kuongea nao. Sasa hivi nitakuwa nije niongee na watu ambao kabisa wanapiga soka safi, kila mmoja anauona. Unajua mpira miguu kila unapigwa pale kila mtu anauona. Mtoto wa Mudi yule tunaangaliaga mipira bila Rosmondo za marefari na malaismeni. Mtoto wa Mudi asingekuwepo pale juu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi huyu si hatutaki kuongea naye.
Lakini pamoja na hayo kuna baadhi ya watu wanasema labda wameanza
Nini?
kwa ajili yako. Unaona unazungumziaje kama shabiki?
Kwanza kule kwenye uwanja ambao ulituleteaga yale mambo, anasema sijui tunatumia masindano la uwanja wa Azam FC wafunga madirisha na kwa sababu kule tushahama kule. Kwa sababu wale Azam FC yule meneja wale aliamua kutuchafua sisi, mwisho wa siku tukauachana ule uwanja, sasa hivi tumehamia huku kwenye uwanja wa Baraka. Naona kabisa tangia tumekuja, wewe unaona tulipokuwa kule tumepigwa mechi ngapi? Mechi mbili. Ukija kumwangalia Dube alikuwa afunge, tukaamua kukimbia, tumekuja kwenye uwanja wenye Baraka, kanisa mbele, nyuma kanisa, uwanja wenye Baraka, unaona mpira wote pia.
Saa hizi wapinzani wenu wanataka kuhama uwanja. Ina taarifa wanataka kuhama uwanja.
Kwani huoni kama tunafanya mahojiano? Ah, mbona mnazingua bana?
Sasa unazungumziaje hii wapinzani mtafuata? Maana nyie pia msemaji wenu alisema kwamba walipo Simba nyie mpo.
Kaka ona. Acha hizo bwana. Kwani hata tunaweza kuwatoja.
Sasa je,
Nenda bana, nenda bana, acha kuniletea wewe vipi wewe unatokea wapi?
Kwanza mtoto wa Mudi hajamuuliza chanzo na sababu cha kutaka kuhama uwanja.
Mchungaji amuona unamsukumaje mtu? Sasa kama huoni unapokwenda unaendaje?
Hujajua chanzo cha mtoto wa Mudi kutaka kuhama. Ninachokijua mimi, mtoto wa Mudi anataka kuhama uwanja KMC kwa sababu mtoto wa Mudi amezoea mlinzi nyuma viti. Sasa mlinzi
Poa wewe sikia, mimi sitaki kuongea na mtu yeyote, umesikia hapo?
viti humu, umeona viti. Kwa hiyo unajua mtu aliozoea unajua sasa nakwenda kwenye andiko.
mtafuata kuhama?
Andiko linasema alipo bibie bwana lazima awepo.
Kwa tutafuata, majibu yako tutafuata.
Lazima unaniuliza kama jibu kaka, nitakuwa uniulize swali. Kuna msemo nakwambia bibi mbele bwana nyuma. Kwa alipokuwepo bibie, ndio maana ukiangalia anapotangulia bibie na mimi nimo. Bwana nilikuwa naye Benjamin Mkapa kule. Alipoenda Chamazi nikamfuata.
Hawa anataka sifa, yaani wanataka sifa.
Akatoka Chamazi amekuja KMC, KMC nimemfuata.
Yaani anadhani akionekana hapa sijui anakuwa amepata nini.
Yeye mwenyewe ogopi. Kwa hiyo popote alipo bibie, mayani wangu, mapatman, lazima nimfuate.
Mai wangu.
Kwa sababu yule ni Hawa, mimi Adamu.
Sawa, baada ya kuja kocha mpya kwa sasa hivi ambaye mnayo, Yanga ilipita kipindi ambacho kidogo haipati matokeo. Unafikiri kitu gani ambacho mwalimu amebadilisha mpaka sasa unaona sasa Yanga inaanza kurudi katika ubora wake ambao tumezoea kwa?
Mimi ninachokijua kocha huyu, wachezaji wale ambao Gamondi alikuwa wachezeshi, tunaona kocha huyu anacheza. Kwa mfano kama yule Shomari Kibwana, mimi mpaka nilikuwa najua amemaliza mkataba, kumbe yumo, naona sasa hivi anapata nafasi ya kwanza. Kuna yule kakaangu yule Faridi Musa.